Audhu billahi samil alimi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad almab'uthu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, idha qara'ta hadhaini as-surataini, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ukisoma sura hizi mbili bihadhihi tariqa, kwa njia ambayo nitakuelekeza, sura hizi tajlibu lakal mal wa riziki, zitakuletea kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mali na riziki kwa wingi, zitafungua milango ya mali na riziki. Lakini sio hiyo tu, wataftahu laka abwaba alkhairi wal baraka, Allah Subhanahu wa Ta'ala pia atakwenda kufungua milango ya khairi na baraka kwako wewe kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukizisoma kwa namna nitakavyokuelekeza hizi sura, basi hutajutia ndugu yangu mpendwa mtazamaji, na utakwenda kufanikiwa kwa idhini ya Allah. Kabla ya kuzisoma hizi sura, ndugu yangu katika imani, kwanza swali rakaa mbili sunnati alhaja, na baada ya hapo, baada ya rakaa mbili ya sunnati alhaja, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kama kawaida mara 100. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasalama. Utasema swala ya mtume hii fupi mara 100, na hapo utafanya istighfar kadhalik, astaghfirullah wa atubu ilayhi mara 100. Na baada ya hapo sasa utaanza zoezi lako la kusoma hizi sura. Lakini siku ya kuanza kuzisoma hizi sura ni siku ya Jumamosi asubuhi. Sura ambayo utaanza nayo ni Suratul Waqi'a, idha waqa'atil waqi'a. Sura hii Suratul Waqi'a utaanza nayo kuisoma siku ya Jumamosi asubuhi. Isome Suratul Waqi'a yote. Lakini wakati ukiisoma hiyo Suratul Waqi'a utaweka nia yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufungulie milango ya riziki. Mambo pengine ni magumu, Allah Subhanahu wa Ta'ala afungue, akufanyie wepesi katika shughuli zako na kadhalika. Utaweka nia hiyo, na inapofika jioni wa baada salati al-maghribi utaisoma tena Suratul Waqi'a siku hiyo hiyo ya Jumamosi. Na Jumapili kadhalika utafanya hivyo hivyo, bimaana utasoma asubuhi Suratul Waqi'a na jioni baada ya swala ya magharibi utasoma Suratul Waqi'a. Utafanya hivyo Jumatatu, yani tuseme kuanzia Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Siku ya Alhamis hutasoma tena Suratul Waqi'a, utasoma Suratul An'ami. Utaisoma Suratul An'ami asubuhi, lakini pia utaisoma na baada ya salatul maghribi siku ya Alhamis. Na siku ya Juma kadhalik utaisoma Suratul An'ami asubuhi, na inapofika jioni hapa hutasoma baada ya swala ya magharibi hiyo Suratul An'am, utaisoma baada salatil asri, utaisoma baada salatul asri siku ya Ijumaa. Na ukishamaliza kusoma hiyo Suratul An'ami alasiri ya siku ya Ijumaa, kaa kitako ndugu yangu mpendwa mtazamaji, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahitajio yako. Fanya hivyo kwa muda wa siku 40. Wallahi utakuja kuniambia, utaona milango ya riziki inafunguka. Sura hizi mbili ni Suratul Riziki, Suratul An'am na Waqi'a ni Suratul Riziki. Uzisome kwa namna hii. Lakini pia nataka nikumbushe mpendwa mtazamaji, zoezi hili ukiwa unalifanya basi uwe ni mwenye kusimamisha swala tano. Ukiwa ni mwenye kusimamisha swala tano na usiwe ni mtu wa kufanya maasi ya madhambi makubwa makubwa, basi wallahi majibu ni ya haraka sana. Utaona mambo yanabadilika kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanya hivyo ndugu yangu, anza zoezi hilo kwa muda wa siku 40, na huenda usifike hata hiyo siku 40, Allah Subhanahu wa Ta'ala akakufungulia milango ya riziki, wewe mwenyewe ukastaajabu kabisa. Tusisahau kushare na wengine wapate faida biidhnillahi tabaraka wa taala. Fajazakumullahu khaira, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.